Dalali wa Taifa, leo niko Bunju B Mazingira na kuletea nyumba hii hapa. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, sebule, jiko, dining, public toilet. Nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 800, ina store na ina jiko la nje, ama vile vile unaweza ukafanya chumba cha nje. Ni kiwanja cha ukubwa wa square mita 800. Front door ndio hiyo hapo, lakini imefungwa. Tungeingilia hapo barazani, huo ndio ungeweza ikawa ni mlango wa mbele ndio huo, lakini pamefungwa, tutapitia mlango wa nyuma. Umeona eh? Mazingira ni mazuri kama unavyoona, garden safi, parking nzuri kubwa ya kutosha. Hii nyumba ina hati kamili ya wizara na inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 160. Umeona eh? Milioni 160 unajipatia hii nyumba safi kabisa. Sasa mazingira ya nyuma ndo haya. Tuna sim tanki kubwa moja na ndogo moja. Umeona hizo hapo mbili. Lakini hili hapo kuna makaro mazuri kabisa ya kufulia, kuoshea vyombo wherever you like. Lakini vile vile tuna jiko la nje. Lakini hiki ni chumba ukitaka kikubwa sana. Inafaa kuwa chumba, aidha ufanye jiko, ni wewe tu. Sasa twende ndani nikakuonesha nyumba imejengwa vizuri kisasa. Unaona? Hii ni Bunju B Mazingira, milioni 160 tu unajipatia hii nyumba. Na tumepitia mlango wa nyuma wa jikoni. Hili ni jiko zuri kabisa, kubwa, limenakshiwa kwa makabati mazuri ya mbao za mninga. Milango yenyewe ni mninga mtupu yani. Kwa wale wajenzi wanaelewa naposema mninga. Hii ni sitting room. Ukitoka hapa sitting kuna marekebisho kidogo. Hii ni dining room. Nyumba ilikuwa ina mpangaji ndani, mpangaji akawa anavunja vunja tu nyumba, ameondolewa, inafanyiwa marekebisho. Hii ni store, lakini vile vile inaweza ikawa chumba, wewe tu sasa utaamuaje. Alafu hapa kuna master bedroom ya baba na mama. Hii hapa AC, makabati ni yale zile mbao za mninga kabisa eh. Zingatia mbao za mninga. Umeona? Hii ni choo na bafu imetenganishwa safi kabisa. Halafu ukija hapa, hiki ni chumba cha pili, chumba cha tatu, na kila chumba kina sehemu ya makabati. Umeona hata hichi kina sehemu ya makabati. Kwa hiyo sasa ni wewe tu uje ujichukulie nyumba kwa bei ya shilingi milioni 160, maongezi yapo. Umeona bwana. Ngoja sasa nikuoneshe mazingira ya nje ya hii nyumba. Nyumba imejengwa vizuri, nyumba imepakana na majirani wazuri, majirani wa kutosha ambao wanaeleweka. Unaona? Twende mazingira ya nje kuoneshe hii nyumba nje. Haya. Haya ndio mazingira ya nje. Nyumba inatazamana na jirani mwingine huyo hapo. Majirani wako vizuri, mtaa umenyoka, mtaa wa kisasa. Karibu sana ujipatie nyumba yenyewe, ukuta wa nje ndo huu. Karibu sana ujipatie nyumba square mita 800 kwa milioni 160. Unapata wapi tajiri nyumba ya bei rahisi namna hii? Bunju B. Mita 200 kutoka barabara ya Bagamoyo Road. Umeona eh? Karibuni sana mjipatie nyumba hii hapa.